Tumekuona ukiwa unazungumza na kocha wa Yanga Nasreddine Nabi, pengine unaweza kutupa siri kidogo, mlikuwa mnazungumza nini zaidi?
Kocha amekuja kuangalia burudani hapa Azam FC na burudani kaipata. Lakini kama unavyojua baada ya mechi mbili tu sisi za ligi, ligi itakapoenda kusimama ikirudi tunakutana na yeye na Yanga kwenye ligi. Kwa hiyo labda mwenyewe amekuja kupata burudani, lakini pamoja na kupata burudani pia amekuja kuangalia timu yetu kwa sababu tunaelekea ku mechi ya tatu tu kucheza na wao. Lakini pia kuja kuangalia mechi pia ni urafiki, na urafiki hauzuiliwi kwa sababu tu ya yeye kwa Yanga au sisi tuko Azam. Kwa hiyo tuna mahusiano mazuri sisi na yeye, lakini pia sisi na uongozi wa Yanga. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu.
Kuna wakati mashabiki walikuwa wanataja jina la Sopu, nafikiri angepatiwa nafasi siku ya leo ingefanya mabadiliko yote.
Sopu ni majeruhi, sasa washabiki walikuwa hawajafahamu, walifikiri tu kama kocha hakuweza kumtumia. Sopu alienda vizuri Egypt, amefanya mazoezi na alirudi hapa, lakini siku ya kwanza ya mazoezi hapa alipata kidogo shida ya nyama za paja za nyuma, kwa hiyo ndio maana ameshindwa kutumika. Lakini baada ya mechi mbili za ligi, baada ya hapo nafikiri atakuwa yuko tayari.
Mchezo umemalizika hapa salama kabisa, lakini Azam, matarajio ya mashabiki leo hii ilikuwa kuona wanapata ushindi katika tamasha hili la leo. Kwanza wewe umepokeaje matokeo ya sare?
Hii mechi haikuwa ya ligi bwana. Hata tungekuwa tumefungwa. Sisi leo ilikuwa tamasha letu, na kikubwa kilikuwa kutambulisha wachezaji. Tulikuwa na mambo mengi mengi yalikuwa yakiendelea leo. Ilikuwa ni siku yetu ya furaha, lakini kubwa makocha wenyewe wamepata mechi strong ambayo hawakupata katika pre-season, kwa sababu kule tulienda tukapata mechi mbili na kulikuwa kuna changamoto za timu za kule nyingi za ligi kuu zilikuwa bado ligi yao inaendelea. Kwa hiyo leo ndio wamepata kipimo sahihi, lakini kama unavyojua ni siku ya tamasha. Kwa hiyo kila mchezaji alipewa nafasi ya yeye kuonekana siku ya leo. Kwa hiyo kama unavyoona kipindi cha kwanza wamecheza wengine, kipindi cha pili wengine, na bado ndani ya kipindi cha pili kuna wengine nao wamepewa nafasi. Kwa hiyo kubwa haikuwa matokeo. Kubwa ilikuwa leo ni mechi ya maonyesho na ya burudani tu leo.
Azam wamefanya usajili mkubwa. Leo tumeona wachezaji leo wazuri kweli kweli. Baadhi ya mashabiki wa Azam na mashabiki wa soka wa hapa nyumbani Tanzania wanatamani kuiona ile Azam ambayo ilitoa ubingwa wa VPL. Unaiona wapi Azam kuelekea msimu ambao unaanza kesho?
Unajua kusajili jambo moja na kupata matokeo jambo lingine. Si kama uongozi tumeshawatimizia mahitaji yao yote, benchi la ufundi, kilichobakia tena sisi tunakaa jukwani tunaangalia burudani.
Ndio. Wewe ni kiongozi, lakini najua katika usajili ambazo zimefanyika kuna mchezaji ambaye hata leo ulivyokaa jukwani umesema yes, yule noma. Hivi unaweza ukatajia mchezaji gani ambaye unampenda sana?
Umeshasema mimi kiongozi kwa wachezaji wote wa Azam FC. Wote kwangu mimi ni wachezaji bora tuliowasajili na hata waliokuwepo tangu msimu uliopita. Kwa hiyo wote wameonyesha kiwango bora, walioanza na walioingia kipindi cha pili. Nadhani pia hata nyinyi na washabiki wote walioingia pia kipindi cha pili wameona burudani ile ile tu kama ya kipindi cha kwanza.
Sio pengine kwa namna ulivyotazama mchezo hii leo, tunaweza tukasema kwamba Zesco wamewapa kipimo sahihi kuelekea kwenye mwanzo wa ligi.
Sana sana, na kama hapa mlikuwa mnanisikia naongea na kocha wao msaidizi, wametupa kipimo kizuri, lakini na yeye pia kaniambia na wao pia wamepata kipimo kizuri sana kutoka kwetu. Kwa hiyo ni game ambayo tulihitajia kabla kuelekea kuanza kwa ligi, lakini pia kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa ya shirikisho.
Mmemaliza katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi iliyomalizika. Mabingwa na makambingwa jana wamekutana, wamecheza na bingwa akafanikiwa kutetea ngao. Kwa namna ulivyotazama mchezo na kuelekea kwenye msimu unaoanza, unautazamaje msimu wenyewe ukizungumzia pia na bingwa ambaye amepatikana jana?
Msimu tunaenda kuanza kesho kutwa au kesho kwa timu zingine zinazoanza, nategemea utakuwa msimu mgumu zaidi kuliko msimu ulioisha, kwa sababu kama ukiangalia kila timu imesajili vizuri, zimejipanga, na pia kuna kitu kimoja ambacho misimu mingi hakijatokea, timu nyingi zimeacha wachezaji aidha kwa kuacha au kwa kuisha mikataba, na kuna grupu kubwa ambalo limetoka kwenye timu moja kwenda timu zingine tofauti tofauti. Kwa kila timu itakuwa ina maboresho mapya, lakini wachezaji ambao wana experience ya ligi hii, yani mchezaji katoka timu hii kwenye ligi, sasa karibia watatu wanaenda kwenye timu nyingine ya ligi kuu. Kwa hiyo kuna mchanganyiko mkubwa ambao utaenda kupatikana kwenye ligi. Kwa hiyo kwa mimi naona ligi ya safari ndio itakuwa na ushindani zaidi Kuliko msimu uliopita.
Bingwa na makambingwa wamekutana jana. Wewe kama CEO wa Azam FC ambao umemaliza katika nafasi ya tatu, unaiona wapi timu yako kuelekea kwenye msimu huu unaofuata, ukizingatia na wale ambao walikuwa juu yako umewatazama jana?
Kikubwa kama nilivyosema mwanzo, sisi tumeshamaliza usajili. Uongozi ukishakamilisha usajili, kinachobakia ni kutimiza mahitaji yote ya timu, kama kusafiri, kuhakikisha wanakula, wanafanya mazoezi sehemu nzuri, timu inasafiri kwa wakati, haijawahi kukwama. Baada hapo uongozi unakuwa ushamaliza masuala yake. Sisi hatuna tena masuala mengine ambayo ya kufanya zaidi hapo.